Bwana Yesu apewe sifa. Kwa majina anaitwa Mchungaji Mwonaji Elijah Tarimo, mwanzilishi wa makanisa ya Kisima cha Uzima. Nina ujumbe kwako wewe ambao umeamua kumkimbilia Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ukiangalia kwenye kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 8 kuanzia mstari wa 9 na kuendelea, utaona mambo ya makuu na ya ajabu pale. Sura ya 8 kuanzia mstari wa 9 kuendelea, utaona habari za mtu mmoja anaitwa Simoni Mchawi. Huyu Simoni Mchawi alikuwa anafanya uchawi katika taifa la Samaria, akiwashangaza watu wote wa taifa la Samaria. Maandiko anasema wakubwa na wadogo wote wakashangaa kwa sababu ya matendo yake ya uchawi aliyokuwa anayafanya. Lakini Mungu akamuinua Filipo. Filipo alipoingia kwenye taifa lile la Samaria akafanya mambo makubwa, signs and wonders nyingi sana zikafanyika kwa mikono ya mtumishi wa Mungu Filipo. Hata Simoni mwenyewe mchawi akaamua kuokoka, lakini kuokoka kwake kulikuwa kwa namna tofauti sana. Maandiko yanaendelea, ukiangalia yanaendelea kusema ya kwamba Filipo akawabatiza watu wengi kwa jina lake Yesu, lakini hawakuwa wamejazwa Holy Spirit. Ndipo Petro na Yohana wakaja katika mji ule wa Samaria, wakaweka mikono juu ya watu, wakaanza kumpokea Roho Mtakatifu. Alipoona yule Simoni mchawi, akawaambia Petro, akamwambia Petro ya kwamba na mimi naomba uniuzie uwezo huu. Petro akamwambia ya kwamba fedha yako na wewe mwenyewe mpotele mbali. Akamwambia kwa sababu uwezo ama nguvu za Mungu haziuzwi kwa njia ya fedha. Sasa sikilize vizuri, mwana wa Mungu, mahala popote unapoenda, iwe ni kanisani ama popote panapotoa huduma ya kiroho, ukiona bango ama wakikwambia ya kwamba kumuona nabii ni 20,000, kumuona nabii lazima utoe fedha, ama kumuona mtumishi wa Mungu lazima utoe fedha, isikupe tabu. Mahala hapo nitakuwa ukimbie kwa haraka sana, kwa sababu ukiona anachaji fedha, ujue hata yeye nguvu anayoitumia kwa ajili ya kukufungulia atakuwa ameipata kwa fedha. Ujue kabisa uweza anaotumia yeye ni wa ufalme wa giza, ameununua kwa fedha, ndio maana na yeye anang'ang'ana kuuza ili apate fedha. Maandiko yanasema Petro alimkemea yule Simoni akamwambia, uweza wa Mungu hauuzwi kwa fedha. Manake pawa inayowafungua watu haiuzwi kwa fedha. Ukiona mtu anauza uweza, anauza nguvu ya kuwafungua watu, kwamba ili umuone mtumishi wa Mungu lazima utoe kiasi fulani, ili umuone profeti, ili uingie kwenye kikao cha profeti, ili ufanye jambo fulani lazima utoe fedha. Ndugu, mtu huyo ana mambo yake anayoyafanya asirini, na lazima upate kujua. Ukitoa fedha kwa ajili ya kwenda kumuona ile, kumbuka pesa ni roho. Ile pesa unaitoa unakuwa tayari umeshajiunganisha na yeye katika ulimwengu wa roho, kwa sababu yeye uweza atakaotumia hata kwa kuweka mikono juu yako ameupata kwa kununua. So you need to be careful in the name of Jesus, kwa sababu dunia imegeuka sana sasa hivi. Kristo alisema tumepewa bure, tutoe bure. Yani tunawafungua watu bure, tunawaponya watu bure, wakibarikiwa ndo wanatoa, wanaifanya kazi ya Mungu. Haimaanishi ya kwamba sisemi ya kwamba eti watu wasitoe fedha kwenye nyumba za Mungu. Hapana. Mtu anatoa fedha pale anapobarikiwa na pale anaposhuhudiwa na Roho Mtakatifu kwamba afanye. Ndio maana maandiko anasema ya kwamba Roho hushuhudia pamoja na roho zetu ya kwamba sisi tu wana wa Mungu. Manake Roho Mtakatifu anashuhudia pamoja na wewe ya kwamba ufanye jambo gani kwenye nyumba ya Bwana. Kimsingi, injili tulionao leo ama huduma tunazoziendesha leo zina gharama. Kuna watu wamejitoa kwa ajili ya kuiendeleza kazi. Haimaanishi kwamba na wewe usitoe. Unatoa, lakini si kwa kulazimishwa ama si kwa kuambiwa utoe ili umuone mchungaji. Ukiambiwa utoe ili umuone mchungaji, ujue tayari hapo ni kwa mganga wa kienyeji. Lazima ujue tayari hapo ni kwa mganga wa kienyeji, kwa sababu hauwezi ukaambiwa utoe fedha ndipo uhudumiwe. Hata Bwana Yesu hakufanya vitu kama hivyo. Petro akamkemea vibaya sana yule Simoni ya kwamba karama ya Mungu haiuzwi kwa fedha. So karama ya Mungu haiuzwi kwa fedha. Mahala popote unapokwenda kwa ajili ya kupata huduma, ukiambiwa utoe fedha ili umuone mtumishi wa Mungu, kimbia, hapo ni kwa mganga wa kienyeji. Nimesema mimi mtumishi wa Mungu, mchungaji na mwonaji Elijah Tarimo. Shalom, God bless you.